Viongozi, msiingize maneno kwa mdomo ya mtu ambaye amelala. Alisema yeye mwenyewe, akasema kama chama lazima tujiandae kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka 2027. Na wale ambao wanaeneza mambo mengine hapa, baba alisema, "Who has told you? Who has told you? Who has told you?" Kwa hivyo sisi tutafuata the last standing instruction ya baba ambaye alitoa chini ya siku 23 ambazo zimepita kabla afariki. Kwa hayo mengi, ni jukumu langu pia kama katibu mkuu wa chama, Mheshimiwa Rais, ilinivunja moyo sana kwamba baba alitoka Nairobi bila kusikia sauti za watu wa Nairobi wakisema tuko tayari. Sasa ni jukumu la hawa ambao wamefika hapa leo. Nataka mseme chant ya chama cha ODM mpaka baba ajue anazikwa na wanachama wa ODM. Nikisema ODM tunasema tuko tayari. Mko tayari?
Kama Sifuna ameongea, ako na haki ya kuongea, ako na haki ya kuongea. Kama wewe unatofautiana na yeye kwa maoni, sema yako, sema yako. Si hiyo ndio demokrasia? Mimi sijasema ati mimi usiongee kwa chama namna hii. Sema hata kama unaona baba anafanya makosa, sema. Mniambie mimi au wewe sasa naona wewe umezeeka, rudi nyumbani. Unasema baba rudi Bondo. Nasema kama unasema nataka rudi Bondo, wananchi watasema. Wanachama wa ODM akisema baba amechoka, basi. Lakini mpaka tudumishe demokrasia ndani ya chama chetu. Sasa sisi kama chama tuna maviungo vya chama ambayo wanaongea. Kama mambo hii, kama Sifuna anaongea, mimi siwezi kujibu yeye kwa gazeti. Na ngoja tuende naye kwa mkutano ya ND, yani, tuko na inaitwa kwanza Central Committee, pili tuko na ingine inaitwa National Executive Committee. Tuko na viungo vya chama pale, tukienda tunakaa, kila mmoja anasema yake na mmoja anasema yake, anasema yake. Tukimaliza namna hii, Bwana Sifuna ongea na waandishi wa habari. Sifuna ninaongea kwa waandishi wa habari. Ye ndio ni mouthpiece ya chama. Kwa hivyo hakuna shida. Yale maneno yote ambayo Sifuna amesema, wengine wameongea, na hiyo yote sisi tutaongea keti chini kama chama na mtasikia nini matamshi yetu, uamuzi wa chama kamili. ODM is a democratic party and therefore ODM must tolerate divergent views within our party. But when we have talked and there's a consensus, then that must be the party stand. Kwa hivyo mimi nasema tuko na wenzetu, tumekuwa nao na mkataba, tuta review tuone yale ambayo yametimizwa, yale ambayo hayajatimizwa, alafu tuseme mwelekeo ya sisi kama ya chama ni hii, msimamo wetu ya chama ni hii. Muhimu zaidi, mimi nataka nyinyi hapa Kakamega mdumishe demokrasia. Naona sasa tunaenda kwa National Delegates Convention. Kwanza mtafanya uchaguzi wa hapa Kakamega County, sawa sawa. Lakini vile vile naona mnasema ndio nani gavana Barasa hako pale atiendelee, lakini mpaka mwelewe ODM ni chama cha kidemokrasia. Hata pale mimi niko kama party leader, mimi napingwa, sawa sawa. Kwa hivyo hata hapa atapingwa, sitapingwa. Nyinyi ambao mnamunga mkono, si mtamunga yeye.
We agreed that as a party, we are not in a hurry to say one term, but really it is not right for me as a party leader to go out and shout what was not agreed and what is my own personal view, and I go and say that it is my democratic right. If it is your democratic right, then there is chaos in the country. We cannot, democracy does not mean chaos. Democracy must have some discipline. This party is a party like a club.
You cannot disobey the rules of the club and you continue to pride yourself that I am the party leader of ODM and yet I contradict everything that ODM is saying officially. And I also want to condemn a trend which I have noticed recently.
Are you playing? What type of plane is this?
I was not here to make...
You are saying we've been bought. Are you saying Baba was also bought? Because we have not changed anything.
Tunasikia Nebukadnezar Kasongo amepiga masimu alafu akasema presa itolewe haraka, Sifuna atolewe ODM SG. Lakini ambayo hawajui ni kwamba tulikuwa, hii si jambo jipya jijini, tulijua lazima mguze Sifuna. Sifuna does not need ODM. Sifuna is a brand. Oneni hata mechi tumeshatoa branding ya mimi ndio Sifuna. Kitengela tunapatana Sunday, twende tushikilie Omwami kwa sababu Sifuna yeye ndio Sifuna. Sifuna ni ule mzee. Kitengela tunakuja. Mulembe Nation, see what they are doing to your people. Caleb Amisi aliyekangwa deputy organizing section na baba mwenyewe. Mulembe Nation, they are trying to tell you this is a Luo party. The few greedy Luo leaders wenye wameingishwa mfuko kwa Kasongo wameanza kuwatoa one by one. Mujipange. You're the majority in that party. This is clear communication. Haya ndio huyo Hamisi ameonyeshwa mlango. Acha tuone next wanatoa nani.
So guys, wametoa Sifuna. Finally, finally, we had waited for this day. Wametoa Sifuna finally. And I want you to make me understand kwa nini party leader alipeana a whole speech na haku address that issue. Na wakamaliza meeting, wakaadjourn the meeting na hakutuongelesha kuhusu Sifuna. Ama walimaliza tusimu tukapigwa wakaambia, "You guys had one job to do and you didn't do the job, so make sure the job is done." And so they had to organize another press conference, and now the acting SG delivers the news. Uzuri tumeona uso za traitors, tumeziona hapo. Simba Arati kwa kona, tumekuona. Junet, tumewaona. We have seen you guys. Affordable, affordable party members. Kwara, mimi ndo Sifuna one time. You know, something I've come to realize is that finally Sifuna will grow. Because hiyo party mlikuwa mnamfinyilia, mlikuwa mnamzimazima sana. He will grow to the leader. Hey, mtashangaa.
Edwin Sifuna, usijali ati umetolewa kama Secretary General wa ODM. ODM ni chama imeisha bana. Wewe ndio ulikuwa umebeba hiyo chama. Usijali, that's a dead party. Umeona hata mwenye wamekureplace naye, mtu hata hajui kuongea. Na usijali, Nairobi senator ni wewe. Sisi tuko nyuma yako. Hatutasahau kwamba wakati wa finance bill wewe Sifuna uliongea sana kutetea vijana. Hatutasahau kwamba wakati wa finance bill ulikuwa kwa street unatetea vijana. Wakati wa kina Jalango walikuwa wana support mambo ya finance bill. We will not forget. Kwa hivyo usijali, wacha waende na ODM yao. ODM si kitu ya kulilia sahi. Chama imeisha, inaongozwa na mtu ni mzee. Wana believe tu wazee wenye wamechoka inafaa wakuwe nyumbani wakiangalia wajukuu ati ndio lazima waongoze. Wacha wakwende na hiyo party yao, hiyo imeisha bure kabisa. Kwa hivyo Edwin Sifuna, relax. Si lazima ukuwe secretary general kwa hiyo chama useless. Wewe tulia, tuko nyuma yako. Edwin Sifuna, we are behind you. Wakwende.
Enyewe Raila Amolo Odinga must be turning in the grave. Yani you build a party for 20 years with blood and struggle and tear gas and everything. And it only takes 2 months, only 2 months for Kasongo to finish the entire party. Mimi nilijua hii chama imeisha time leo kwa mkutano niliona the biggest broker. Kazi yake ana smile the entire meeting. Junet alikuwa na smile tangu asubuhi. Alikuwa anajua hii chama tumemaliza. Junet alikuwa anafurahia sana. Alafu na kasikia Ruto alipiga simu akasema Edwin Sifuna akuwe replace na the mighty Catherine Omanyo. Hata mimi simjui. Watu wa ODM wacheni kujifanya ati mmefurahia. Watu wa ODM wacheni kujifanya mmefurahia. 20 years for what? On the street for what? Only 2 months. Two months. The party is gone, dead like that. And oh, is that the legacy?
Aki walai that you didn't do that. Afadhali hata mngefanya vitu zingine. But for that respect of that mzee, afadhali mngefanya mna struggle ku keep the party together. Mngejifanya mna struggle kuongea. Mngejifanya you are bringing the party together, but it's done, done, done and dusted. In fact, hata hakuna haja mjiite ODM tena. Jiteni ODA ama UDA, mweke O pale mbele, ikuwe inasimamia UDA na O. But hata nikifurahia nimefeel vibaya. Because imagine mzee, yani 20 years of blood, of tear gas, of everything, and 2 months only, Ruto takes everything down. The mighty, the broker, Kasongo. It's okay.
You people have just nailed a hammer in his heart. ODM was dead, but now you have finished the race. As people in ODM, Orange Democratic Movement, I know ODM is getting advice from the president, but kutoa Sifuna as SG, as the Secretary General wa chama kubwa ya ODM, mumeenda sana. The neck leadership of Orange Democratic Movement. It was okay mkikula pesa State House. It was okay mkikubali kununuliwa. Nyinyi sahii ni orange yellow. It was very okay. But to kill the political party of ODM by removing the Secretary General of Orange Democratic Movement, we only had Sifuna as the only standing man in that party. The rest of you are now flowers in State House. Sasa mumetoa the only head, the only man wa chama cha ODM, Edwin Sifuna. ODM is dead. Sasa sahi kama wewe ni wa ODM, anza kuingia UDA mapema, kwa sababu nyumbani mlienda as soon as baba alikufa, na saa hii hata nyumbani hamuendi. You are going under vile mmetoa Edwin Sifuna as the Secretary General of Orange Democratic Movement. We are done with ODM. Sasa tutafute chama zingine za kuongelea because ODM has already buried itself. Imefunika casket, tumemaliza mambo yenu.
ODM imeisha. ODM imeisha. Mtu mwenye ako na akili mzuri, kama baba alikuwa live na alikuwa na option zote za kutoa Sifuna ODM, because Sifuna venye anaongea hivi hajabadilika na hajaanza kuongea hivi juu ati Raila alikufa. Sifuna alikuwa anaongea hivyo Raila akiwa na Raila akirudi kwa stage, watu wakimuuliza baba, huyu jamaa tumfanyie nini? Anasema achaneni na yeye. Akiongea ameongea on our behalf. So that's the end of ODM completely. Hiyo nayo I can send you kwa bank uende upewe nayo pesa.
Shebenshe.
The moment Sifuna leaves ODM, that's the end of ODM.
Ameanza kuwafukuza watoto nyumbani huku wakianza na Edwin Sifuna. Wamemuondoa kama katibu wa chama cha ODM. Mwanao mdogo Babu Owino anaonekana akizurura mtaani asikojua atakoenda. Mama wa kambo tayari ameanza kazi yake. Ni nani atawasaidia hawa mayatima? Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.